Kwamba unashuhudiwa, una Roho wa Mungu anatenda kazi, akakushuhudia kwamba ukifa unakwenda mbinguni, lakini hapa leo ukifa kuna dhambi hii, ukasikia kuugua, kuumia sana na kuamua kutubu, jua uko na Roho Mtakatifu. Lakini ukiona kwamba kufanya dhambi kwako ni kitu cha kawaida, ukaona kwamba kuingia kanisani kwako ni kitu cha kawaida, uingie usiingie ni kawaida, uwahi usiwahi kanisani ni kawaida, ufanye kazi ya Mungu usifanye kazi kwako ni kawaida. Hakuna hukumu yoyote ndani ya moyo, hakuna hukumu katika maisha yako. Rudi msalabani mwanangu, rudi kwa sababu hali yako sio nzuri. Haleluya! Katika utumishi haumo, kufagia haupo, uimbaji haupo, tukiitisha maombi hauonekani. Kwa nini kazi ya Mungu haipo? Ujue kwamba kuna upungufu, kwa sababu chakula mojawapo cha Roho Mtakatifu ni maombi. Haleluya! Chakula cha Roho Mtakatifu ambacho nakipenda hapa duniani kwa watu tuliompokea Yesu ni maombi. Ukiona maombi yako yamekauka, unakuja unaanza kupiga miayo, unakuja unaanza kulala, nenda msalabani, kasihi damu ya Yesu kuinue. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Yuko Mungu anayekwenda kuhuisha. Haleluya! Mojawapo ya maombi, ukiona kwamba, maana chakula cha Roho Mtakatifu ni maombi, kule kububujika ndani ya moyo, hayo ndio chakula cha Roho Mtakatifu. Ukiona kila unapoingia kwenye maombi wewe unalala usingizi, ukiona kila unapoingia kwenye maombi wewe maombi hayaji, nenda msalabani, bado iko damu ya Yesu Kristo ambayo inatuokoa. Haleluya! Mwambie mwenzako umeyasikia hayo kwa sauti.